Kila wakati ambao utaupitia kwenye maisha yako, Mungu hawezi kukunyima watu wa kutembea nao kwa ajili ya huo wakati husika. Na ndiyo maana hata Ayubu alipopitia kipindi kigumu, Mungu alimletea watu watatu wa kutembea nao ambao ni wale marafiki zake wakina Medadi, Sofari na Elifazi. Kwa nini Mungu aliwaleta? Aliwaleta ili wamchallenge juu ya ule wakati anaopitia, wampe maneno yatakayofanya kichwa chake kipate moto na imani yake iamke. Na ndio maana hata kwa yule ambaye amewahi kusoma kitabu cha Ayubu, utaona yale mazungumzo yao ni mazungumzo mengi ambayo yanampa Ayubu challenge na kuendelea kuikomaza imani yake juu ya ule wakati. Na ndio maana hata na wewe pia unayenitazama hapa, katika kila wakati utakaopitia kwenye maisha yako, lazima Mungu atakupa na watu wa kukuchallenge juu ya huo wakati. Na wakati mwingine watu tunawaona wale wanaotuchallenge kama vile wao ndio sababu ya kutufanya sisi tupitie wakati huo mgumu kwenye maisha. Lakini nataka nikueleze kwamba usimlaumu hata mtu yoyote hata siku moja juu ya wakati wako mgumu unaopitia. Jua kila jambo gumu hupangwa na Mungu mwenyewe kwa lengo la kukuimarisha, na magumu ni sehemu ya kutukomaza.